Gilly Bonny Online TV.
Karibu mtazamaji wa Gilly Bonny TV upate nafasi ya kutizama michango na maoni ya wabunge mbalimbali waliosimama kuchangia bungeni mapema hii leo. Ni katika bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha tatu ambalo limeendelea bungeni mjini Dodoma. Pamoja na mambo mengine, wabunge wengi wamejikita kujadili na kuchambua masuala mbalimbali yaliyojitokeza kwenye hotuba ya waziri mkuu aliyoitoa bungeni mapema hiyo jana. Na swala la mapenzi ya jinsia moja limeonekana kujadiliwa karibu na wabunge wote waliosimama kutoa michango yao mbele ya bunge. Haya ni miongoni mwa maoni ama michango ya bunge kama ambavyo wamesimama kuchangia bungeni mjini Dodoma hii leo.
Asante sana Mheshimiwa Nusrat. Mheshimiwa Aida Kenani atafuatiwa na Mheshimiwa Sefu Gulamali, Mheshimiwa Cosato Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu iliyopo mbele yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe mawaziri wanapokuwa wanatoa taarifa wakati wana muda wa kujibu wanatuchukulia muda wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza kwa kutoa pole kwa wananchi wangu wa kata ya Kilando na Itete ambao wamepata mafuriko, nikiwa hapa zaidi ya kaya 500 na tujui leo wananchi wangu watalala wapi. Niwape pole sana wananchi wangu, lakini nianzie kwenye hilo hilo. Kuwa na uzito sana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu inapotokea majanga kuchukua hatua. Lisikae hilo jambo limekaa kinazaria sana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Na nzuri kama bunge tukajua utaratibu mwingine ambao unatumika inapotokea majanga na namna ya kuwasaidia Watanzania kuliko ambavyo iko sasa kwenye maandishi, lakini kwenye utekelezaji haipo, ni sifuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na kwenye sekta za uzalishaji. Sekta za uzalishaji nitajikita kwanza kwenye swala la uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Rukwa, uvuvi kwetu ndio uchumi na kilimo ni uchumi. Kwenye sekta peke yake ya uvuvi, ukilitazama ziwa Tanganyika tunashare zaidi ya nchi tatu. Lakini taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kwamba wanategemea kufunga ziwa Tanganyika. Na hili jambo limeleta tension kubwa sana kwa Watanzania ambao wako kwenye mikoa ya ambayo iko kwenye ziwa Tanganyika. Kufunga ziwa kwa sababu ambazo wizara imefanya tafiti sio jambo baya. Mara zote tumekuwa tunapishana na mitazamo ya wasimamizi au mawaziri waliopo kwenye sekta hizi kwa mambo yafuatayo. Kwa sababu watu ambao wamekopa mikopo leo kwa sababu ya shughuli ya uvuvi. Ukifunga ziwa Tanganyika wakati hao wavuvi wamekata leseni ya mwaka mzima, hao wavuvi mikopo hiyo wanategemea wavue ili waweze kulipa hiyo mikopo. Ukafunga ziwa bila kutengeneza njia mbadala ya wao kupata fedha na kuendesha maisha yao, unakwenda kutengeneza vibaka kwa makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swala la kufunga ziwa kwa taarifa ambazo zinasikika, kwa sababu hata mimi mbunge sijaambiwa wala sijashirikishwa, wanasema eti samaki wamepungua. Ukifunga ziwa kwa miezi mitatu samaki wanaenda kuongezeka. Kwa nini serikali isije na mkakati wa makusudi wa kuzuia uvuvi haramu uliosababisha samaki kupungua? Kufunga ziwa kwa miezi mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuitegemea kama nia ni njema ya serikali ya kusaidia haya maziwa yawe endelevu kwa vizazi na vizazi, cha kwanza wangeanza kuwapa elimu na kuwasaidia nyenzo wavuvi wetu kuanza kufuga samaki, ili hata kwa kipindi hiki angalau cha hiyo miezi mitatu cha mpito wawe na njia mbadala. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndivyo tunataka kutekeleza hili jambo vizuri, serikali kwanza ikatoe elimu kwa wavuvi hawa. Hii kazi sio haramu na ndio maana wamelipa leseni. Lazima muende kule muambie wavuvi kwa nini mnafunga ziwa, na kwa sababu mnafunga ziwa mmewaandaliaje mazingira ya wao kuishi na kulipa mikopo yao. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana ambalo linakwenda kufanyika hivi leo. Watu wa mwambao wa ziwa Tanganyika wale uchumi wao, maisha yao ndio uvuvi.
Kwa hiyo ukifunga hilo ziwa hawana eneo jingine la kuweza kujisaidia na kusaidia watoto wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana, kama hilo jambo ndivyo lilivyo, basi serikali itafakari kwanza athari la hili jambo ambalo, kwa sababu hata ukifunga miezi mitatu kama umeshindwa kudhibiti uvuvi haramu, baada ya miezi mitatu utakuja tena na uvuvi haramu, utakuwa umefanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wataalamu wetu wasiwe wanatoa sababu nyepesi kwenye mambo magumu. Waje na mikakati ambayo itawasaidia Watanzania wote. Ni kweli tunatambua faida watakapokuwepo samaki wengi, hata wale wavuvi watalika. Lakini hii miezi mitatu, hii fedha ambayo mnaenda kuitumia kufanya patrol, kwa nini msiitumie kufanya patrol kucontrol uvuvi haramu badala ya kusubiri hicho kipindi ambacho hamtaki wavuvi waende? Lakini mtuambie kama mtafunga kwa hiyo miezi mitatu, ile leseni ambayo amelipia mwaka mzima itakuwaje? Mtawalipa fidia? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri serikali, kwa kuwa wavuvi wanapoambiwa wanaelewa, waende kwanza wakazungumze na wavuvi. Wakishazungumza na wavuvi, wavuvi nao watawaambia kwa nini miaka yote huko nyuma hawajawahi kufunga ziwa. Ziwa Tanganyika linajifunga automatically. Muda wa samaki, samaki wanakwenda wanavuliwa. Kipindi ambacho sio cha msimu wa kuvua, samaki wanaondoka.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, lakini nilikuwa nataka moja nimpe comfort Mheshimiwa Aida Kenani kwamba alishalizungumza hili jambo na ofisi yangu, na baada ya kulizungumza tumekubaliana ya kwamba ziko hatua tunazokwenda kuzichukua. Miongoni mwa hatua ambazo tunakwenda kuzichukua ni pamoja na kukaa na waheshimiwa wabunge wa mwambao wote wa kanda ya Ziwa Tanganyika, mikoa mitatu yote, Kigoma, Rukwa na Katavi. Lakini pia vile vile tutakaa na wawakilishi wengine wa wananchi ili tuelewane. Na dhumuni la serikali kwenye jambo hili si baya, lakini kama anavyosema, nia ni kupata uelewa wa pamoja, na tukienda twende kwa pamoja. Kwa hivyo namuomba katika mchango wake, pamoja na kwamba anatoa mchango mzuri wa kutukumbusha juu ya umuhimu wa wananchi kuendelea na shughuli yao, lakini pia ajue kwamba ziko hatua serikali inaendelea nazo ili kuto kuleta taharuki kwa wananchi. Asante.
Asante Mheshimiwa Kenani, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea ni taarifa njema kwa sababu amesema, na mimi nasubiri utekelezaji wa hayo maneno yake. Ni kweli tumeshazungumza na ofisi yake, lakini mpaka sasa hatujaona chochote kinachoendelea na presha ni kubwa sana kwa wananchi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndivyo basi ni shauri ushirikishwaji uwe wa kutosha, yani ushirikishwaji kikamilifu, sio wa juu juu. Na mimi najua wananchi wakielewa hata utekelezaji wake utakuwa ni mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Serikali imejenga bandari. Imejenga bandari Kalema, Kabwe, Kasanga, Kigoma. Ukitazama hizo bandari zote, nategemea serikali kuwa inategemea kupata matokeo chanya kupitia hizo bandari. Na kama ndivyo, hatuwezi kuwa na bandari wakati mazao ambayo yanatakiwa yasafirishwe kwenda Kongo hatuna meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu ambavyo ndio uwekezaji ambao tunauzungumza leo. Ni uwekezaji gani huu? Unawekeza bandari meli, unategemea meli ya nani sasa iweze kuja kubeba hiyo mizigo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alichukua muda wangu, naomba nimalizie basi kwa dakika mbili.
Sekunde 30, Mheshimiwa malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri swala la MV Liemba imeshabaki ni historia. Tupewe majibu ya meli ya mizigo na abiria, sio hizi story ambazo zimekuwepo muda wote. Na hili jambo litawasaidia wananchi wa mkoa wa Rukwa, itainua uchumi wa mkoa wa Rukwa na mikoa yote ambayo inazunguka Ziwa Tanganyika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Aidan. Mheshimiwa Seif Gulamali atafuatana na Mheshimiwa Cosato Chumi, Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga ajiandae.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kwa siku ya leo niweze kuchangia katika taarifa iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya bunge letu. Kwanza binafsi nipende kupongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo imekuwa ikiendeleza kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi hizi haziendi bure. Mama Samia ameonyesha kweli ni mama jasiri, mama shupavu, jemedari, mama hangaya, mama kweli kweli. Kama kuna watu walikuwa wakidhani labda wanamjaribu, mama hajaribiwi. Na hili limedhihirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miaka yake miwili aliyofanya kazi. Sisi kama wabunge ni mashahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kuwa na miradi mikubwa kama taifa. Tuna mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna mradi mkubwa wa SGR, lakini pia kuna miradi ya ununuzi wa ndege na viwanja vya ndege, tuna ujenzi wa REA. Vyote hivi amevikuta na amevipokea vikiwa katika asilimia ya chini. Lakini mama huyu jasiri shupavu amesimama imara na kuonyesha dunia au kuonyesha Watanzania kwamba wakina mama wanaweza, kwamba wakina mama wanaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa la Mwalimu Nyerere wakati analichukua mheshimiwa, anachukua nchi Mheshimiwa, bwawa hili lilikuwa limefikia asilimia 42 toka ujenzi wake uanze. Lakini leo hii tunazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa hili limeshafikia asilimia 83. Manake kuna zaidi ya nusu imeshafanya kazi imeshafanyika. Lakini hata ujazo wa maji yanayohitajika pale inatakiwa maji lita mita 164. Mpaka leo tunazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ujazo wa maji mita 134. Maana yake kama hali ienda nzuri ya hali ya hewa na mvua ikaja, tuna hakika mita 29 zilizobakia tunaweza tukazipata na tukaanza majaribio ya umeme kutokana na bwawa lile la Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere. Na bwawa hili linaenda kuongeza umeme kwenye gridi ya taifa kuwa na umeme megawati 2115. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambazo ameendeleza kuzifanya, ambazo kwa watu wengine walidhani kwamba bwawa lile lisingeweza kufika mwisho, lakini tunampongeza na kumtia moyo Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kufanya kazi. Lakini lingine ambalo kubwa ameendelea kulifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli. Tumeweza kuona ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam Morogoro umeshafikia asilimia 97. Ujenzi wa reli ya Morogoro kuja Makutopora umeshafikia asilimia 92. Ni kazi nzuri na ni kazi kubwa na ni kazi za kupongezwa. Na hizi kazi pia asilimia hizi fedha zimelipwa. Maana yake kazi zinazofuata zitakapokuwa zinaletwa certificate tunaweza kumalizia fedha zingine, lakini kwa hizi zilizofanyika hatudaiwi. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kazi za ujenzi wa treni ya reli kutoka Makutopora kwenda Tabora asilimia 4 tayari. Lakini tumeona ujenzi wa treni ya umeme kutoka Mwanza kuja Isaka umeshafikia asilimia 25, kwamba kazi inaendelea na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi. Lingine ambalo ameendelea kuendelea kulifanya Mheshimiwa Rais ni ununuzi wa ndege na ujenzi wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa, hivi karibuni tutapokea ndege zingine 5 ikiwemo moja kubwa ya kubeba mizigo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama wabunge tunaendelea kumuunga mkono, kumtia moyo kwamba aendelee kuchapa kazi. Mama anaupiga mwingi kweli kweli. Kama sisi, kwa sisi wapenzi wa mpira tunasema mama anaupiga kama Mayele, anaupiga kama Mayele vile. Maana yake sasa hivi Mayele ni maarufu duniani, maarufu Afrika kwa sababu ya jinsi anavyoweza kutupia magoli. Ndivyo mama anavyoweza kufanya kazi nzuri kwa taifa letu. Tunampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Lakini tusiishie hapo, ameweza kutupa fedha nyingi za barabara.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mabula. Muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umeisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.